Vitu vigumu sana mimi nakutana navyo ni pamoja na hili la kufuata itifaki, kuanza kutaja majina kwa vyeo vyao, huwa narukaruka sana. Kwa hivyo nikija kuongea kwenye hadhira kama hii, na kwa kwanza na relief ya kwamba na uwezo wa kutopitia ile itifaki ya kuanza kutaja watu kwa vyeo vyao. Kwa hiyo hiyo ni nafuu ya kwanza. Lakini kwanza nimefurahi kuwa hapa. Hizi outing siku hizi hazipo nyingi sana, na mimi niwahakikishie ya kwamba nimekula maisha kuliko nyinyi wote leo hapa. Ah, Salama hujanisikia unacheza, mimi nimekula maisha wewe leo. Kwa hiyo nimeenjoy sana na natamani Madam Rita ningekuwa na uwezo wa kuongea baada ya washindi kutangazwa, kwa sababu nina mshindi wangu kichwani, ili niseme nilivyojisikia, lakini sasa hivi nahisi nitayaharibu matokeo kabla hayajasemwa, kwa hiyo nitanyamaza. Lakini what a night man. Nilipokuwa nakuja nilitegemea kwamba nitakutana na burudani kubwa tu, lakini sikutegemea burudani niliyokutana nayo leo hapa. Tumeenjoy kweli kweli, na hii ndugu yangu Msigwa ndio starehe ya kuwa kwenye wizara hii. Yaani mnafanya kazi wakati mnakula maisha, si ndio bwana? Huwezi kukonda. Hii ni wizara ya heka heka, hii ni wizara ya bata, au sio? Kwa hivyo hapa mwisho hapa naweza kusema, lakini bila kuwatangulia kwenye matokeo. Hapa mwisho niliwaona ndugu zangu wa haya wameamua kuondoka na kijiji, alafu akaja mtu mwingine akaamua kuchukua sheria mkononi vile vile. Kwa mambo yakawa mazuri sana. Sijawahi kufurahi hivi kwenye show kwa muda mrefu sana, na big up kwa wasanii wote ambao wameperform leo. Msigwa, mimi naamini na uwezo na mamlaka ya kusema bana, wale top 6 angalau wale tuwape 500,000 angalau tuwaongezee kidogo tulicho nacho, hasa kwa sababu japokuwa siku imepinduka, leo ni birthday ya Mama Kizimkazi. Kwa hiyo hii iende kama zawadi ambayo inatoka kwetu na serikali anayoiongoza. Na nilitaka kusahau katika watu ambao wanavujiwa, ndio maana nasema Salama, mimi nimekula maisha kuliko wewe. Katika watu wanaovujiwa ni Salama aliyejibiwa tweet na Mheshimiwa Rais, akaalikwa kwenda kula keki alafu akashindwa kwa sababu ana kazi hapa. Kwa hivyo yani amevujiwa kweli kweli, lakini ana majukumu kimsingi, hana uwezo wa kufanya chochote. Pole sana ndugu yangu, na nasikia watu wamekula nyoka kweli huko. Kwa hivyo nichukue fursa hii tena kumtakia kila laheri Mheshimiwa Rais kwenye siku yake hii ya kuzaliwa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais tafadhali. Mimi nimekuja hapa kwa nafasi nilionayo kama naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kuonyesha kwamba serikali ya awamu ya sita iko humu ndani, au sio? Mheshimiwa Rais anawakilishwa humu ndani na kuonyesha kwamba mambo yote yanayofanywa kwenye upande wa utamaduni, sanaa na michezo, hasa yanayofanywa na sekta binafsi, serikali inayaona na inaya appreciate sana, kwa sababu serikali haina uwezo wa kufanya kila kitu yenyewe. Na sisi ni maagizo ambayo tumeyapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba tuwaunge mkono Madam Rita. Kwa hivyo hata yale madai ambayo unayasema, tunafahamu unaajiri watu wengi, hawa watu 150, 190 unaosema ambao mnawaajiri kwenye kila mkoa ni wale ajira za moja kwa moja. Naamini kuna ajira nyingi nyingine zinatokea kwa sababu ya shughuli zenu mnazoenda kuzifanya kwenye mikoa. Hata sisi tunajua BSS msimu wa 14 ni kitu cha kitaifa, japokuwa kinafanywa na sekta binafsi, na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunakiunga mkono. Nikuhakikishie, najua malalamiko yako ni muda mrefu, lakini sasa hivi yatapata mwarobaini. Tunapitia kanuni na nilikuwa namuuliza Dr. Mapana hapa kwamba zimefikia wapi, na zimefika mahali ambapo bodi inaenda kuzipitisha. Yaani Kikao kijacho cha bodi, kanuni zile zitapitishwa, na bahati nzuri Master J atakuwepo, na chochote mlichokuwa mnalipa mtalipa just 30% tu ya kile mlichokuwa mnalipa. Kwa hiyo tunawasikia na tunafanya kila ambacho tunaweza kuwarahisishia maisha yenu. Hilo ndio jukumu ambalo tumepewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hali kadhalika mimi ni na rai tu kwenu. Hawa wasanii ambao wameperform leo, wasanii wana uwezo, ile art imekuwa nzuri sana. With all due respect, amekuja Whozu baada ya wasanii wale, lakini bado una kumbukumbu ya wasanii walioperform wakawa wanashindana hapa kwenye BSS kuliko ya Whozu ambaye bado ni performer mzuri sana. Hiyo ni kweli. Kwa hivyo sasa hivi muziki umebadilika sana. Kama watu wanaweza akaichukua nyimbo ya Rakeli na akaivaa namna ile, the Pied Piper of R&B, Kwa nini tusihakikishe kwamba hatuachi tu wawe washindi wa BSS wa miaka yote wakachukua ile zawadi tu na tukawaacha wakaondoka zao, badala yake tuwatengenezee wawe na writers, wawe na songwriters, wawe na studio zenye wa maproducer watengeneza mziki wazuri zaidi na kuwafanya wawe mastaa wa kitaifa, ili hata mwakani tunapoenda kuitisha watu kuja kwenye BSS tena watu wajue kwamba bana, hapa hatuendi kupata zawadi tu, lakini tunaenda kuitoa moja kwa moja. Mimi ni kuahidi kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita hii tutatoa ushirikiano wa kutosha, na kile kikao ambacho umekiomba cha mimi na wewe kipo. Naomba tu bunge liishe, linaisha tarehe 9, likiisha baada ya hapo njoo tukae mimi na wewe tuone nini ambacho tunaweza kufanya vijana hawa wa potential ya vipaji vyao ifikiwe zaidi. Nimesahau kitu Msigwa? Hakuna. Baada ya kusema hayo, wapi nimejiapiza leo siimbi hata mfanyeje. Unajua kule kwetu kule salama atakuwa naelewa rafiki yangu, kuna kula yamini. Nimekula yamini kwamba leo siimbi hata mfanyeje. Kwa hivyo niwatakie kila laheri na mmependeza sana. Nimeona marafiki zangu wengi humu na najua mmeenjoy japokuwa angalau nusu ya jinsi nilivyoenjoy mimi. Shout out kwa mjomba Mpoto, shout out kwa Shishi, shout out Madam Rita na uongozi mzima wa BSS. I love the way you are looking tonight. Wow. Thank you.
Thank you very much. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatujamaliza. Kwa vile leo ni siku special nchini Tanzania ama siku special, naomba wote tugeuze macho kwenye screen kwa
Hapa nimkaribishe Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa, ili aje atoe salamu na kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya neno fupi. Karibu sana Katibu Mkuu. Haya ndio mambo yetu sisi huku. Asubuhi saa 1 tuko ofisini, tunaendelea kula burudani usiku. Karibu sana Katibu Mkuu kwa ajili ya salamu fupi, na pia utamleta mgeni rasmi aweze kuongea neno.
Kwa itifaki imezingatiwa na nini? Madam Rita, Madam Rita, mambo umetumaini, umetumaini sana wewe, sio wewe, umetumaini sisi. Calm down. Asante, asante sana Mheshimiwa Waziri, na wageni wote, mkurugenzi mkuu kutoka TACAIDS na wote mliokuja. Mimi siku yangu ya kwanza leo kuhudhuria BSS na nitafichua siri moja. Mwaliko ulikuwa wa naibu waziri wangu. Mimi kuna siku nilialikwa huko nyuma nikakosa nafasi. Sasa kwa sababu Madam Rita alikuwa ameshanimind, nikasema nitakuja kwa surprise. Kwa hivyo leo nimekuja kwa surprise. Nakushukuru sana. Hayo uliozungumza tumesikia, usijali. Doze. Doze. Tumekuja tumemfuata DJ, au sio? Ehe, kwa hiyo usijali, tulia. Mheshimiwa Naibu Waziri, leo hatuzungumzi mengi sana.
Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, wizara hii ina timu mpya. Mheshimiwa Rais ameweka timu mpya. Mheshimiwa, yaani mwenyeji kuliko wote ni Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye hata mwaka mmoja hajamaliza. Lakini Mheshimiwa Waziri ana miezi 5, mimi nina miezi 3 na nusu. Na tuna dhamira ya dhati ya kutengeneza mambo mengi vizuri. Tunachowaomba ndugu zangu, turuke pamoja. Tarehe 15 mwezi wa pili tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa wadau wa sanaa. Madam Rita, naomba uje na timu yako. Siku hiyo nataka nimuone mtani yule, Msukuma yule, si Mnyamwezi yule, Shilole. Nimuone Salama, nimuone kakaangu Master J, mwiteni na Pipa, tumemmisi sana. Mje tujadili namna tutakavyotatua changamoto zinazotukabili. Tunayo nafasi kubwa, kwa lugha ya Kikinga tunasema the cake is so big. Kwa tuna sehemu kubwa ya kufanya na tukapata mambo mengi. Na mimi katibu mkuu nataka kuahidi mbele ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, utakapokuja najua utanipa maelekezo. Mimi nina energy ya kutosha ya kuyatekeleza. Na nikuhakikishie sitashindwa, kwa sababu nikishindwa mimi hawa kina Mapana nao nitashughulika nao. Nyinyi mtakaposhughulika na mimi, na mimi nashughulika na Mapana. Kwa hiyo najua hatuwezi kukwama. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe sasa Mheshimiwa Naibu Waziri uje uzungumze na Dr. Mapana. Unavunja itifaki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.